Wanafunzi waliofuzu katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka 2022 wakijiunga na shule za sekondari. Dorine Idza Hana Mbele Wala Nyuma, asijue iwapo ndoto yake ya kuingia sekondari itatimia. Dorine mwenye umri wa miaka 15 alipata alama 310 mwaka 2022 Kisauni Ndogo, kaunti ya Mombasa, alikokuwa akisomea chini ya udhamini.
Baada ya Dorine kufuzu kwa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Kibirigwi katika kaunti ya Kirinyaga, ndoto ambayo sasa inaonekana kushindikana kutokana na umaskini wa kupindukia ambao familia yake inakabiliana nao. Tangu kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2022, Dorine ambaye ni mtoto wa pili katika familia ya watoto tatu ameachwa kutafuta njia nyingine mbadala ili kuhakikisha ndoto yake ya kuwa mhasibu haififii.
2020.
Pamoja na babake, amekuwa akizunguka mtaani akitafuta kazi duni ili kumwongezea karo ya shule ya kidato cha kwanza.
My dream career is to be a doctor in future. Ningependa kusaidia wazazi ama wanafunzi wenzangu wenye wanapitia kwa hii challenge ambayo mimi napitia. Ningependa pia kuokoa maisha ya watu mbeleni.
Tulipokutana naye, alikuwa kwenye lango la saluni inayouza alizeti, karanga, peremende za mbuyu, sabuni ya nyumbani na omena, ila anatakiwa kuwa shuleni. Babake Huxley Mwadzayo mwenye miaka 45 amekuwa akihangaika kuwalisha na kuwasomesha binti zake watatu.
Mpaka sasa hivi bado sijafaulu kwenda shule kwa sababu tulikuwa hatujapata hizo pesa za school fees za kwenda huko shule, na nilipoona babangu amekwama, tulijaribu kutafuta basari lakini tulikosa. Ndio nikaamua huyu mwenye anti yangu mwenye hapa saluni na akaamua anipe hii biashara hapa nifanye, alafu ananipa 50 per day kila siku. Biashara ya kuuza mabuyu ambao ni 5 bob, sunflower ambao ni 10 bob, njugu ambao ni 10 bob, na sabuni ni 20 na omena pia ni 20.
Sasa alivyomaliza class 8 nikamuuliza amepata marks ngapi, akaniambia amepata 310. Lakini ilivyofika sasa watoto wameenda intake, akashindwa kwa sababu hakuna school fees. Sasa ndio nikaongea na babake nikamwambia badala akae idle, anaweza akakuja hapa kazini kwangu akaja akanisaidia. Ninafanya biashara kadhaa wa kadhaa.
Ameingia katika afisi nyingi zikiwemo afisi ya mwakilishi wadi wa Frere Town, afisi ya Nyali ya CDF, afisi ya naibu gavana wa Mombasa Francis Thoya, hata kanisa Katoliki, lakini yote bila mafanikio. Mahangaiko yamekuwa yakimfuata Mwadzayo. Mwaka 2015 aligongwa na gari na kulazwa hospitalini kwa miezi miwili, lakini baada ya kupata nafuu alipoteza kazi yake ambako amekuwa akifanya kazi kwa miaka 15.
Katika maisha yangu nimeface a lot of challenges. Niliachwa na mamangu 2017 ambapo nilipokuwa na miaka 11. Ndio nikaa sasa niko na siblings zangu wawili, tunalelewa na baba yetu. Cause yeye ndo mzazi peke yake, yeye ndo anafanya kazi ili ndo sisi tukule. Kama kazi hakuna, tunakaa hivyo tunangoja riziki ya siku nyingine.
Miaka miwili baadaye mkewe aliugua ghafla na akafa baada ya siku tatu. Mwaka 2019 nyumba aliyokuwa akiishi ilibomolewa, kila kitu ambacho amewahi kufanyia kazi ikapotea. Madzayo anasema bintiye Dorine pia anaugua ugonjwa wa selimundu au sickle cell anemia na inabidi anywe dawa kila siku.
Sasa ni napata saa nyingine napata barua, mtu ananiambia nimchotee maji, nimchotee maji mtungi moja shilingi 10. Nachota maji, nikipata mahali nalima lima, nalima lima, napata riski ya kulea watoto. Sasa katika changamoto hiyo, ile riski ambayo inatafuta kila siku, na inabidi sasa nikipata pale kile kidogo ninachokipata nitafute dawa za mtoto, kwa sababu mtoto ni sikla. Bana, dawa moja ni karibu 15 shillings na huwa anakula mbili. Kuna hiyo hydroxyurea anakula, kuna folic, alafu kuna dawa nyingine pia huwa na lazima zote ninunue. Kama itakuwa clinic sijafika ama dawa zimesha hapo katikati, lazima ninunue.
Sofia Msikoya ambaye ni jirani yake anasema amemtazama Mwadzoya akihangaika na kuwalisha na kuwasomesha watoto wake na kuamua kumwomba Dorine amsaidie dukani na kumlipa.
Ningependa kuambia well wishers wanisaidie, wanisupport niweze kupata masomo, niende nikasome shuleni ndio niweze kukuza future yangu na dream career yangu.
Sasa nilikuwa naomba well wishers wamsaidie Dorine kwa sababu ni orphan, hana mama, yuko na baba peke yake. Na baba ni mtu vile ninavyomjua yuko hardworking, manake pia ako na watoto wengine wawili ambaye anashughulika, kwa jumla wote ni watoto watatu ambaye anawasaidia. Na kama mnavyoona hana uwezo wa mtoto kuenda shule. Dorine amepita vizuri, anatamani kukuwa na bright future hapo baadaye. Tulikuwa tunaomba kama kuna well wishers wamsaidie hata akiweza kuperform vizuri afike hata university.
Dorine sasa anatafuta usaidizi wa kujiunga na shule ya upili katika kaunti ya Kirinyaga. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.